Pale ndugu jamaa na rafiki, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, kabla ya kuendelea, tafadhali bonyeza neno subscribe ili uweze kupata mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea somo linalozungumzia jinsi ya kumliza mwanaume kwenye tendo la ndoa. Kuna hatua ya kuweza kumliza mwanaume wakati unapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna vipande au kuna hatua kwa hatua ambazo ukizifuata rahisi zaidi mwanaume kulia wakati unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiliza na uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili mwanaume aweze kulia wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na ni vyema zaidi wewe mwanamke unajijua kwamba ni hatua gani ambayo unaweza kumfanya mwanaume aweze kukojoa ili au aweze kutoa sauti ya kimahaba kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata kwa jinsi ambavyo nitaweza kukuelezea, na mwisho wa siku mwanaume aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu wewe mwanamke, anza kwa kutoa sauti za kimahaba. Wakati unapokuwa unazungumza na mwanaume na unatamani uweze kufanya naye tendo la ndoa, wakati huo hakikisha unazungumza sauti ya kimahaba wakati mnapokuwa chumbani. Sio kwamba unapokuwa unazungumza naye unazungumza sauti ya nje, hapana. Jitahidi unapokuwa unataka kushiriki naye tendo la ndoa, hakikisha unaanza kuzungumza sauti ya mahaba aliyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi, na pia itaweza kumshawishi mwanaume hata kama uume umelegea, utaweza kusimama kwa umaridadi zaidi na misuli itakamaa kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unatoa sauti ya kimahaba. Kwa hiyo jitahidi sana wakati unapokuwa unataka kushiriki mwanaume tendo la ndoa, hakikisha unatoa sauti ya kimahaba ili mwanaume aweze kusisimka zaidi. Na pia hakikisha sauti ya kimahaba iwe ya mwanaume peke yake, sio kwamba unapokuwa nje unaitumia hiyo sauti. Hakikisha wakati unapokuwa chumbani na mwanaume au na mumeo ndio unazungumza sauti ya kimahaba ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi na pia aweze kukufanya uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, mpapase mumeo kwenye uume huku ukiwa unambetulia mdomo. Hakikisha kama unatamani mwanaume aweze kusisimka zaidi, kabla ya kumvua nguo zake, anza kumpapasa uume mwanaume. Kutokana na hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba ni mbinu mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuweza kupata hisia zaidi na kuweza kudindisha uume kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema kufanya hii mbinu ili mwanaume aweze kusisimka zaidi, kwa sababu kuna wanawake wengi wanajikuta wakiwa wanalalamika kwamba waume zao hawana nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kabla ya kumvua mwanaume, anza kumpapasa uume katika suruali lake huku ukiwa unabetua midomo, huku unampiga pia denda, hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na itapelekea mwanaume kuweza kudindisha uume kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia namba tatu, mvue mumeo kwa staili za mahaba. Wakati umemaliza kumpapasa mwanaume katika uume wake, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba hakikisha unaweza kumvua mumeo katika nguo zake taratibu taratibu. Unamvua mumeo huku ukiwa unampapasa katika sehemu zake ambazo zinaleta hisia zaidi, mfano kama mbavu, uti wa mgongo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwanaume aweze kusisimka zaidi, na hali hiyo itampelekea mwanaume kuweza kupata hisia zaidi na zaidi, hata kama atakuwa hana hisia kuweza kufanya na wewe tendo la ndoa. Hatua hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi na kupata raha zaidi wakati unapokuwa unamvua. Na pia jambo la nne ambalo unatakiwa kuifahamu ni wewe mwanamke, anza kumpapasa katika sehemu zenye hisia zaidi. Baada ya kumvua mwanaume katika sehemu zote au katika nguo zake, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba anza kumpapasa mwanaume katika sehemu ambazo zina hisia zaidi, mfano kama chuchu, kitovu, pia shingo, masikio, nywele zinaweza kumfanya mwanaume akaanza kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba baada ya kumvua mwanaume, anza kumpapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi, na hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni njia mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu wewe mwanamke ili mwanaume aweze kulia kimahaba wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu baada ya kumvua mwanaume, Anza kumruhusu na yeye akupapase. Katika hii sehemu kuna baadhi ya wanawake wengi ambao mwanaume akiwa anampapasa yeye anakuwa ametulia. Fahamu kabisa unakuwa unakosea wewe mwanamke. Unapokuwa unapapaswa na mwanaume, hakikisha na wewe pia unakuwa una respond, yani unakuwa unajibu mashambulizi. Sio kwamba mwanaume tu anakupapasa wewe tu umetulia, umetoa macho kama nungunungu. Hapana, hakikisha mwanaume pia anapokuwa anakupapasa na wewe pia unajibu mashambulizi kwa kumpapasa. Hali hiyo utamuona mwanaume anaguna kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kumruhusu mwanaume akupapase na wewe pia uweze kumpapasa katika korodani au katika uume. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuweza kulia kimahaba kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata kwa jinsi ambavyo utakuwa unampapasa na wewe. Na pia jambo lingine la mwisho, akiingiza uume kwenye uke wako hakikisha unaubana alafu unauachia. Kwa wewe mwanamke na unatamani mwanaume aweze kulia kimahaba au kutoa sauti ya kimahaba, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba mwanaume anapoingiza uume katika uchi wako, hakikisha unakuwa unaubana katika misuli ya uke ule uume alafu unauachia. Utamsikia mwanaume analia au anaguna kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni nzuri sana kuitumia wakati mnapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kutoa sauti ya kimahaba zaidi. Na pia mbinu nyingine ambayo unatakiwa kuifahamu wewe mwanamke ni kwamba hakikisha wewe pia unajishughulisha kwa kukata kiuno. Pale mwanaume anapokuwa anaingiza uume, hakikisha na wewe unakuwa unazungusha kiuno chako ili uume uweze kwenda wote kwa pamoja au uweze kupekechuka. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kutoa sauti ya kimahaba kutokana na jinsi ambavyo la ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo na wewe pia mwanamke utakuwa unatoa miguu na kimahaba kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unapata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ukizifuata hizi hatua kwa hatua ambazo nimezitaja, basi itakuwa njia rahisi ya kuweza kumfanya mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia mbinu nyingine ya mwisho ambayo ni muhimu zaidi pia ni kwamba kubadilisha staili pale unapoona mwanaume kachoka. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa wewe mwanamke, unapohisi au unapoona kabisa mwanaume amechoka, sio kwamba mpaka akwambie badilisha. Ni wewe pia mwenye jukumu la kuweza kujibadilisha staili ili mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifahamu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo wakati mwanaume unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na wewe pia hakikisha unakuwa unabadilisha staili mara kwa mara ili mwanaume aweze kutoa sauti za kimahaba kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata kwa wakati huo. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nimeweza kuzitaja ambazo zinaweza kumfanya mwanaume kuweza kulia kimahaba zaidi. Na pia kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa ule upo katika ndoa au kwa ule upo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.